Naitwa Mwalimu Raymond Steven Mwangwala, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Kwanza nichukue fursa hii adimu sana kwa DIO, kwa maana afisa uhamiaji wa wilaya ambaye amenialika niweze kushiriki katika zoezi la utoaji wa zawadi hususan wa jezi kwa timu ya Loliondo Football Club. Nikupongeze sana kwa moyo wako wa upendo, ahadi yako uliahidi wakati wa fainali, lakini leo umeitoa live mbele ya wananchi wote. Lakini nichukue fursa hii sasa kwa wadau. Michezo imekuwa ni mingi katika mji wetu wa Loliondo, lakini wadau wamekuwa ni wachache sana. Tumekuwa na ligi ya wilaya, tumekuwa na ligi ya kwa maana ya mamlaka ya mji mdogo. Kwa wito wangu, wafanya biashara, taasisi mbalimbali, wananchi mbalimbali, jitoeni kufadhili ligi hizi, kwa sababu ligi zinatuweka pamoja, zinatuweka tuwe ndugu, zinatuweka tuwe na mshikamano, lakini zinatuweka kuweza kufahamiana zaidi, upendo, undugu na mshikamano. Kwao ni waase, jitoeni. Gharama sio kubwa sana kuweza kufadhili ligi, gharama za jezi sio kubwa sana, gharama za mechi sio kubwa sana, lakini tunavyowaweka hawa vijana katika mazingira haya, tunawaweka wasiwe vibaka, tunawaweka vijana waweze kuchemsha vichwa vyao. Mpira wa miguu tu, mimi napenda kuwe na mpira wa pete, napenda kuwe kuna marathoni hapa, napenda kuwe kuna michezo mbalimbali katika wilaya yetu. Tunahitaji wilaya iwe hoti, iwe wilaya iliyochangamka wakati wote, isiwe kila wakati tu tunasubiria lazima tu kuwe na mpira wa miguu. Hapana, kuna mpira wa pete, kuna basketball, kuna volleyball. Kwa hiyo inategemea kila michezo, mchezo wowote ule ambao unaweza ukafadhiliwa, basi sisi tutakuwa tayari.
Majina yangu naitwa Mrakibu wa Uhamiaji Lydia Angumbwike, afisa uhamiaji wilaya ya Ngorongoro. Vijana wengi wanapata ajira na wanatajirika kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo mpira wa miguu ni mojawapo ya ajira. Hata tukikumbuka maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anatusisitiza sana kwa ajili ya kuendeleza michezo na hasa hasa michezo yote, lakini nikikumbuka kama mwanamke, mama amesisitiza tuendeleze michezo pia kwa wanawake. Kwa hata mimi pamoja na kufanya hili leo, pia nina mpango kwa ajili ya kuanzisha timu ya wanawake ndani ya wilaya ya Ngorongoro na hasa maeneo ya Loliondo, na tunaanzisha timu ya wanawake ya netball, timu ya wanawake ya basket, timu ya wanawake ya football. Ndio maana mnaniona niko na mipira hapa, nimeshaanzisha tayari timu, tuna wanawake ambao tunacheza pamoja, tunafanya mazoezi kwa ajili ya basket. Kwa hiyo tumeanza na basket na handball. Wasisitize wadau wengine tuinue michezo kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa ajili ya kudhamini michezo, hasa michezo kwa upande wa kina mama. Hii wilaya yetu haina timu ya aina yoyote ya wanawake. Na mimi kama kiongozi mmoja wapo kwenye hii wilaya, kwenye hasa nikiwa mjumbe wa kamati ya usalama mwanamke peke yangu, na hakikisha kabisa nisimamie hili, na naomba wadau tusaidiane kwa ajili ya kuendeleza hii michezo.
Kwa jina mimi naitwa Mr. Batanisha Sukume na Mgogo, na mimi ndo mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Ngorongoro, yani Ngudipa. Mipango tulionayo kwa ajili ya kuendeleza soka ni kwamba tumejaribu kutengeneza mfumo ambao unaanzia masuala ya soka, masuala ya michezo kuanzia kwenye ngazi ya halmashauri, ngazi ya tarafa, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji mpaka ngazi ya kata ya vitongoji. Kwa hiyo utaratibu tulionao pia kwenye vilabu ni swala la vilabu, kwamba tuwe na management nzuri kwenye vilabu, kwamba tukiwa na management nzuri kwenye vilabu, maana kwa maana kwamba ya viongozi, kwamba tuwe na viongozi ambao watafanya utaratibu wa kutafuta watu ambao watakuwa wana support vilabu, yani kwa maana ya kwamba wadhamini, kupata wadhamini ambao watasaidia kutafuta fedha kwa ajili ya kutengeneza viwanja, yani viwanja viwe vizuri, lakini pia zile timu ziweze kuwezeshwa kwenye mechi za kirafiki na hata mashindano ya ligi mbalimbali katika vilabu.
Kiongozi wa timu ya Loliondo FC, kwa niaba kama kocha mkuu, tunashukuru sana sana kwa jezi tulizozipata. Kwa hiyo sisi wote kwa ujumla tumefurahi kupata jezi hizi, tuna uhakika tutazifanyia kazi kimchezo na itakuwa ni kama motivation kwa timu nyingine kuweza kufanya vizuri. Tunashukuru sana, asante sana.
Kwa majina naitwa Samuel Seyai, ni kocha wa Sakala FC. Kwanza kabisa nitoe shukrani Nitoe ni kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutuletea michezo na kwa kuwaletea wenzetu jezi, na pia michezo ni kitu fulani ambayo inaweza kumfanya kijana akaacha anasa, akaacha wizi, akaja kabisa kufanya mazoezi yake kwa ajili ya afya. Ukiangalia nchi za wenzetu, hata wapi Germany, Spain, vijana wengi sana wamejikita kwenye michezo. Kwa ajili michezo ni kitu fulani ambayo kinawatoa vijana kwenye magrupu, makundi mabaya na kuingiza kuwa pamoja. Afu kingine tunamuomba mheshimiwa, sisi kama Sakala FC tunamuomba mheshimiwa kwamba awamu nyingine basi atuangalie na sisi kwa jicho lingine. Sisi tuko chini yake, tunamuomba. Sisi tuna uhaba wa mipira, tunamuomba kwa mipira, atuletee mipira. Tunashukuru sana.